Na changamoto hiyo, hapo wadau wakiwemo viongozi wa madhehebu ya dini.
Mvua ikinyesha inabeba ile tope lote inapeleka kwenye mto. Mto kina kile kinapungua. Kikipungua maji yanatafuta njia ya kwenda. Matokeo yake yanakwenda yanaondoa reli, yatabomoa nyumba, watu watakufa na vitu kama hivyo. Sasa tusifike huko, ndio maana tunasema kwamba jamani, maeneo ya vyanzo vya maji kule juu tusifanye shughuli za kibinadamu.
Baadhi ya wadau hawa wanaelezea namna watakavyoshirikiana na serikali kukabiliana na tatizo hilo linalochangiwa na uelewa mdogo kwa baadhi ya wananchi.
Serikali za kata, serikali za tarafa, serikali za vijiji, serikali za vitongoji wawe na sheria ndogo ndogo ambazo zinaweza kusimamia uharibifu wa vyanzo vya maji.
Unaona kwamba miti ilikuwa mingi zaidi zamani na sasa imepungua zaidi, na naona itaendelea kupungua, lakini inayopandwa ni chache, hailingani na kasi ile ya kukata. Hii ni hatari. Kwa hiyo tuelimishane, tufahamishane hivi.
Ni Monica Liampo, TBC, Morogoro.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajia kuanza ziara ya kikazi ya siku mbili mkoani Kagera, ambapo pamoja na kufanya shughuli za kiserikali atafanya vikao vya ndani vya Chama cha Mapinduzi CCM. Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti amesema kiongozi huyo anatarajia kuwasili kesho majira ya saa 3 asubuhi katika uwanja wa ndege wa Bukoba.
Ziara yake ina malengo makuu mawili, kufanya shughuli za kiserikali kwa ujumla wake, lakini pia kwa nafasi yake kama mjumbe wa kamati kuu CCM Taifa, ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera. Katika ziara yake hiyo atapata fursa ya kufanya shughuli za kichama kwa kuwa na vikao mbalimbali vya chama vya ndani katika mkoa huu wa Kagera.
Tukiachana na taarifa hiyo, kaya 57 zilizokuwa zikidaiwa kuingia katika hifadhi ya msitu wa Negima na kusababisha mgogoro wa ardhi uliodumu kwa miaka miwili baina ya halmashauri ya wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza na wananchi wa vijiji vinne vya kata ya Igala, hatimaye serikali imeingilia kati na kutatua mgogoro huo. Akiwa katika ziara yake wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, naibu waziri wa mali asili na utalii Constantine Kanyasu amesema mgogoro huo unahusisha hekta 27 za eneo la msitu. Tupate taarifa hiyo ya Moses Matthew.
Wakipaza sauti zao kwa naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu, wananchi wa vijiji cha Chankamba, Busiri, Bukondo na Serema vilivyoingia katika msitu huo wameiomba serikali kuingilia upya mipaka hiyo.
Mashamba haya yaliyopandwa miti, lakini tumezuiliwa kwamba hakuna kupuruni ile miti na hakuna kulima. Tumeambiwa tung'oe vile vyakula tulivyovilima. Sasa Mheshimiwa Waziri, maadamu umefika hapa, tumeshapata shida mno. Walipita wakatuambia tung'oe ile mihogo na mazao yote tuliyoyapanda mule. Hatukung'oa, wakatuambia sasa msipong'oa cha mtema kuni mtakipata.
Kuna kaya ambazo zimeingia, TFS waje watoe waweke vigingi vyao. Zile kaya ambazo zimeingia kwenye zile hekta kwenye msitu waondoke. Je, swali sasa nijenge swali. Zile kaya ambazo zikiondoka wataenda wapi watu wao?
Baada ya kusikiliza pande mbili zinazovutana, naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu akatoa maelekezo ya serikali.
Kwenye mgogoro ambao tumeujadili juzi kwenye maelekezo ya Wizara 7 ambayo Mheshimiwa Rais aliunda tume, eneo hili tumeelekeza lirudishwe kwa wananchi. Lirudishwe kwa mujibu wa hizo kaya 20 na hamsini na ngapi? 57 zirudi kwa wananchi, na mpaka urekebishwe kwa ushirikiano wa vijiji, serikali na halmashauri. Sasa kwa sababu kuna miti yetu bado, miti yetu itaendelea kukua mpaka ifikie level ya kuvunwa, alafu tutawarudishia eneo lenu ili kusudi tusiingie kwenye mgogoro wa kuwadai miti ambayo
Kwa wilaya ya Ukerewe Cornel Magembe na diwani wa kata ya Igala Joshua Manumbu wameeleza kitendo cha serikali kutatua mgogoro utaongeza tija kwa wananchi hao.
Ambazo tayari zipo. Kwa hiyo atakayeongezeka kwenda mbele huyo ndio tutamuondoa. Lakini wale ambao wako sasa hivi wamo kwenye eneo lile ambalo limesemwa na Mheshimiwa Naibu Waziri, nyie mtaendelea kusimika hapo, endeleeni kulima, endeleeni kupanda chochote mnachoweza kupanda.
Utaona upande mwingine wa eneo pia walipokuwa na hakiki, lipo eneo ambalo lilibaki ambalo wananchi wenyewe wanalitambua kama ni eneo la msitu la asili.
Lakini wao walipokuja na vipimo vyao wakaliacha nje, ikaonekana sio sehemu ya msitu, liko maeneo la Bukondo, maeneo ya Mwigoe.
Kutoka Ukerewe, Moses Matthew, TBC, Mwanza.
Wakazi wa maeneo ya Mto wa Mbu wilayani Monduli, Olasiti na Murieti wamesema tatizo la matukio ya uhalifu ikiwemo mauaji katika maeneo hayo yamepungua kwa kiasi kikubwa. Wakizungumza katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha, wakazi hao wamesema kwa sasa hali ni shwari ikilinganishwa na kipindi cha mwaka jana. Mwandishi wetu Sitela Kongola ametuandalia ripoti kwa kina.
Jiji la Arusha hivi sasa inataja kuwa matukio ya vitendo vya
Ndani ya kikao maalum cha kamati ya ushauri mkoani humo, katibu tawala wa
uhalifu yamepungua.
Hali ya uhalifu kwa hapa Arusha kidogo imepungua kwa sababu hatua zinachukuliwa, jeshi la polisi nalo limejitahidi, lakini inabidi waongeze juhudi zaidi.
Baadhi ya viongozi wa serikali za mitaa wanakiri kupungua kwa matukio, lakini wamedai bado kuna kiini cha tatizo hakijatatuliwa.
Familia zingine zimekuwa zinashindwa kutoa ushirikiano kwa sababu ya kuwaficha watu ambao wahusika ambao wanapaswa kuchukuliwa hatua, ili kuhakikisha kwamba usalama unaenda salama. Wazee wasiwafiche sasa vijana hawa ambao wanafanya mambo ambayo yasiyopaswa kufanyika.
Serikali mkoani Arusha imewakutanisha viongozi wa mitaa na kutoa sababu za kutokea kwa mauaji hayo.
Sababu nyingine tunaambiwa ni visasi. Sababu nyingine tunaambiwa ni wivu wa kimapenzi. Sababu nyingine ulevi.
Kufuatia matukio hayo, serikali inatoa maagizo.
Tunataka mtu yoyote anayekuja kwenye mkoa wetu, iwe ni ngazi ya mtaa, iwe ni ngazi ya kijiji, lazima mwenyekiti wa mtaa na mtendaji wa mtaa na serikali mumfahamu ni nani ameingia, amekuja kufanya nini na kwa utaratibu gani.
Juhudi zinazofanywa na viongozi wa mkoa wa Arusha huenda zikawa zimepunguza matukio haya ya uhalifu. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela ametoa siku 7 kwa wakurugenzi watendaji wa halmashauri 5 za mkoa huo kuchukua hatua kali dhidi ya watumishi walioshindwa kuwasilisha fedha za makusanyo ya mapato ya ndani, ikiwemo kupeleka orodha ya majina yao kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Mwangela ametoa agizo hilo katika kikao maalum cha kamati ya ushauri RCC mkoa baada ya katibu tawala wa mkoa huo David Kafulila kutaka kikao hicho kutoa mwongozo wa namna ya kuchukua hatua dhidi ya watendaji hao walioshindwa kuwasilisha benki fedha hizo kwa zaidi ya miezi mitatu. Ines Tobias kutoka Songwe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ndani ya kikao maalum cha kamati ya ushauri mkoani humo, katibu tawala wa mkoa huo David Kafulila akaibua hoja
Ni kweli kwamba moja ya changamoto ambayo imesumbua ukusanyaji wa mapato na hususan Momba na Ileje ni pamoja na inefficiency kwenye watumishi wetu ambao wanasimamia kazi hii, na ningeomba kikao hiki katika hilo, ikikupendeza mwenyekiti, tuone uwezekano, kwa sababu tatizo ni kubwa na ni pana. Hizi Momba na Ileje ni sehemu.
ambayo ilionekana kumkera mkuu wa mkoa huo Brigadia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela, ambapo akatoa maagizo haya.
Lakini upande wa TAKUKURU, TAKUKURU apewe majina ya watu wote ambao wametafuna hizo hela mbichi katika mkoa wa Songwe. Hela hizo zipatikane haraka iwezekanavyo, ndani ya wiki moja hizo hela zote TAKUKURU huo umezikusanya zilizopo kwenye mikono ya watu. Orodha ya watu hao wakuu wa wilaya wanayo, wamethibitisha hapa, lakini kiuhakika pia wakurugenzi watakuwa na hayo majina.
Baadhi ya wajumbe waliohudhuria kikao hicho wakatoa maoni yao nini kifanyike ili kuhakikisha ukusanyaji wa mapato katika mkoa huo unaongezeka.
Halmashauri au kitafute chombo kingine tu tofauti kifanye survey na kujua exactly fedha gani ambazo sisi tunapoteza, cha kwanza, ambazo sasa ndio tupate kama ndio mapato yetu ya mkoa.
Na waombe data kwamba kama usingeshuka ushuru tungekusanya shilingi 10, kwa sababu umeshuka Tumekusanya shilingi 3. Hiyo data lazima ziwekwe kwenye budget. Otherwise hii ilikuwa sio budget, kama vile ni kitabu cha hadithi fulani.
Sababu ambayo pia ilipelekea kutofikia malengo. Katika wataalamu wangu wana uzembe kwa kiasi fulani, kwa sababu hawaendi vile inavyotakiwa, hawawi serious katika kufuatilia na kukusanya.
Ines Tobias, TBC Songwe.
Ukosefu wa mafunzo ya matumizi ya fedha kwa makatibu wa vyama vya msingi vya ushirika imetajwa kusababisha hasara wakati wa zoezi la malipo ya fedha za pamba kwa wakulima na baadhi kufikishwa katika vyombo vya dola. Wakizungumza wilayani Bariadi mkoani Simiyu baada ya kupata mafunzo ya matumizi ya fedha, viongozi hao wa AMCOS wamesema mafunzo hayo yatabadilisha utendaji kazi na kuwaepusha na upotevu wa fedha. Ripoti hiyo ni ya mwandishi wetu Pasco Michael.
Hao ni makatibu wa vyama vya msingi vya ushirika AMCOS wilaya Bariadi mkoani Simiyu wanapata mafunzo ambayo yamelenga kuwapatia elimu ya utunzaji wa vitabu vyao vya uhasibu, kuandika mahesabu vizuri, kufunga vitabu na kutunza kumbukumbu zao ili kuepuka kupata hati chafu. Washiriki hao wamesema mafunzo haya yatabadilisha utendaji kazi na kuwaepusha na upotevu wa fedha.
Kutokupata mafunzo ndio maana kunaleta shida nyingi sana ambazo zinasababisha hasara kwa wakulima na kwa makatibu pia. Ila baada ya kupata mafunzo nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Hata vitabu tunavyoambiwa najua tutaviendesha kwa hali na mali ambayo itakuwa imeelekezwa.
Kwa sababu kuna vitabu vingine tulikuwa tukifahamu kama jono, daftari la fedha mchanganuo, ambapo zamani tulikuwa tunatumia daftari la fedha la kawaida, lakini kwa sasa hivi wakufunzi ambao wametoka chuo kikuu Kizumbi wametupa mwanga mkubwa juu ya daftari la fedha.
Kaimu mrajisi wa mkoa wa Simiyu Ibrahim Kadudu amesema mafunzo haya yatakuwa chachu kwa viongozi wa AMCOS kuwa waadilifu wa fedha za umma, huku mkaguzi wa vyama vya ushirika COASCO Rodrick Clemile akieleza kasoro za ukaguzi zilizojitokeza.
Hii leo hapa tumekuja tutajifunza hiyo kuanzia hatua ya kwanza unapopokea fedha mpaka itakapoenda hatua ya mwisho, hatua ya kufanya malipo mpaka utakapokwenda hatua ya mwisho. Kuna malipo ya aina nyingi ambayo mnayafanya, mengine yana nature ya matumizi ya kawaida ya chama, lakini matumizi mengine ambayo mnayafanya yanakuwa yana nature ya asset, kwa maana ya mali za chama.
Hoja sehemu kubwa ambazo tumezipata kwa mkoa wa Simiyu ilikuwa ni hati mbaya kwenye taarifa za ukaguzi, lakini kwa sehemu kubwa kilichosababisha ni kutokuwepo kwa kumbukumbu na nyaraka za taarifa za fedha, kwa maana hatakuwa na vitabu vya uhasibu.
Awali akifungua mafunzo haya, mwenyekiti wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania Dr. Titus Kamani amesema mkoa wa Simiyu ni kiongozi kwa uzalishaji zao la pamba nchini, hivyo ushirika lazima uwe imara.
Umoja ni nguvu, ndio maana ya ushirika. Kama mnaelewa tafsiri ya neno ushirika, umoja ndio nguvu yenu. Nyinyi mnasimamia shughuli za wakulima kwenye vijiji, kwenye AMCOS ambao wanahudumiwa na AMCOS ambao ni wanachama wa chama chenu cha msingi. Nyinyi ni watu muhimu. Mkiyumba nyinyi, vyama vimeanguka.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Mkuu wa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Mary Prisca Mahundi, ametoa onyo kwa baadhi ya wanafunzi na kuwataka kuwafichua wanafunzi wenzao watakaojihusisha na vitendo vya uhaini shuleni. Mahundi amesema hayo wakati akizindua mabweni ya shule ya sekondari Kiwanja ambayo iliungua moto mwaka jana na kwa sasa ukarabati wake umekamilika huku zaidi ya shilingi milioni 100 zikitumika katika ujenzi wa bweni moja jipya. Ripoti kamili na Adolf Mbata.
Kukamilika kwa mabweni haya kunatokana na mchango wa halmashauri na pesa zilizotolewa na wazazi wa kidato cha sita ambao baadhi ya wanafunzi walisadikiwa kuchoma mabweni hayo. Akizindua mabweni hayo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Mary Prisca Mahundi Amesema mabweni hayo yamejengwa kwa kutumia force account, pesa ambayo ni ndogo ukilinganisha na majengo.
Tulikadiria litumike milioni 75, lakini katika hali halisi baada ya kuweza kufanya kazi kwa nidhamu ya fedha, lakini vile vile kwa uzalendo wa mkuu wetu wa shule ya hapa Kiwanja Sekondari, ameweza kutumia shilingi milioni 67. Na kwa bweni hili ambalo lilikuwa ni la ukarabati, basi lilikadiriwa kuweza kutumia milioni 26, lakini mpaka hapa limeshakamilika na watoto wameshaanza kulala hapa ndani. Bweni hili limeweza kukarabatiwa kwa shilingi milioni 24, na sasa hivi wanaendelea na ukamilishaji wa kukarabati bweni lile la pili ambalo pia liliteketea kwa moto, ambalo linakadiriwa mpaka kukamilika kwake linaweza likaja kutumia milioni 20.
Alexi Mnyalape ni mkuu wa shule ya sekondari ya Kiwanja, anazungumzia mafanikio waliopata katika ujenzi huo.
Lakini tulivyofanya kazi na kusimamia kwa umakini, tumetumia jumla shilingi milioni 24,500,000 na limekamilika, wanafunzi tayari wanaishi. Kwa hiyo tunategemea kwamba ongezeko la bweni lile wanafunzi watakaa kwa nafasi kubwa zaidi kuliko ambapo walikuwa wanaishi zamani. Utakumbuka kwenye taarifa yetu ya zamani tulisema bweni hili walikuwa wanafunzi zaidi ya 70, lakini uwezo halisi wa bweni hili ni wanafunzi 52. Kwa hiyo kwa ongezeko la bweni hili maana tutapata nafasi kubwa zaidi. Kwa
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chunya pamoja na mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Chunya Sofia Kumburi pamoja na afisa elimu taaluma George Mbijima wakatoa onyo kwa wanafunzi hao.
Kufika leo hii ambapo tayari mabweni haya yameshakamilika, naamini kwamba ni nguvu zake na juhudi zake. Angeweza kutoa kauli, lakini bado asisimamie ufuatiliaji. Naamini kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ilikuwa inafanya kazi kubwa kufuatilia kwa sababu ya juhudi.
Siri kubwa ya mafanikio katika elimu ni nidhamu. Kwa hiyo niwaombe sana muwe na nidhamu, mzingatie masomo. Mnao walimu wazuri ambao wamejitoa kwa ajili ya kuwasaidia.
Ule wa nidhamu. Naamini kupitia nasaha hizi ambazo zimetolewa na mgeni rasmi wetu na viongozi wengine hazitarudia tena.
Kupoteza maisha, ingawaje tulisikitika sana kwa sababu tulipoteza vitu vingi ikiwemo kuathirika kisaikolojia, lakini kikubwa tunamshukuru Mungu tumerudi katika hali ya kawaida.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Asante sana Adolf Mbata kwa ripoti hiyo kutoka huko Mbeya. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na dira yetu ya mchana.